Chamber of Commerce is up.
Ni kwenye kongamano hili katika kaunti ya Nyeri ambapo shirika la ustawi wa biashara na viwanda kupitia mwenyekiti wake Kiprono Kittony alitoa wito huo kwa benki.
We don't want to see towers of Babel of money in the banks and not in the business community, because the more the banks lend at more competitive rates, the more we spur economic growth and development.
Aidha, shirika hilo limezitaka serikali za kaunti kupunguza ushuru kwa wafanyabiashara, likisema kuwa tayari Kenya ni taifa maskini likilinganishwa na mataifa mengine.
We as a chamber realize the need for counties to collect taxes. But we say that there needs to be a conversation between county governments and the business community to negotiate the finance bill to create those taxes that are necessary and relevant. And what needs to be done at a national level is a broadening rather than a deepening of the tax base. We need to see more creativity in the collection of taxes.
Aidha, Kittony ametoa changamoto kwa wafanyabiashara kujiunga na shirika hilo ili kulipa nguvu.
Strengthen our voice, and we can drive the agenda that will make this country move from this point that we are in now to the next point.
Wakati huo huo, naibu gavana wa Nyeri Samuel Wamathai amezitaka serikali za kaunti kuhusisha umma kutayarisha miswada hususan zinazohusu fedha. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.